Anna Elisha Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mkuu wa mkoa wa Manyara, mwenge ukiwa salama na unameremeta na wakimbiza mwenge kitaifa wakiwa na afya njema. Ninaahidi kuutendea haki Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani kwangu na kuhakikisha afya za wakimbiza mwenge kitaifa zinaendelea kuboreka. Aidha, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Kilimanjaro utakimbizwa kwa kilomita 1083.9. Utafanya kazi ya kutembelea, kuweka mawe ya msingi, kufungua na kuzindua jumla ya miradi 35 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 41, 562, 789 na 148.
Mimi wilaya ya Siha, mbele ya halaiki hii na umati mkubwa wa Wanakilimanjaro na Wanasiha, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 kama unavyoonekana unawaka, unameremeta, na wakimbiza mwenge taifa sita wakiongozwa Mzee Mkongea Ali, na sasa tuko tayari kukimbiza ndani ya wilaya ya Siha, na utakapokuwa ndani ya wilaya ya Siha Mwenge wa Uhuru utapitia miradi mitano, ambapo katika miradi hiyo mitatu itazinduliwa na mmoja utawekewa jiwe la msingi na mmoja utatembelewa kwa kuzingatia vigezo vya wakimbiza mwenge wa uhuru mwaka 2019. Na miradi hii yote ina jumla ya shilingi bilioni 15.2 ikiwa na mchanganuo serikali kuu imechangia shilingi bilioni 1.7, halmashauri imechangia milioni 12.600, wananchi wakiwa wamechangia milioni 65.
Mradi wa shule ya msingi Garagoa ulianza mwaka 2018. Ujenzi huu ulitokana na makubaliano kati ya halmashauri na wawekezaji wa Tanbreed na Africado kupitia uwekezaji ambao kwa sababu za kitaalamu ililazimu kuhamisha miundombinu ya shule ya msingi na kuijenga katika mahali hapa.
Kwenye nyumba za watumishi rampu hamna, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia tumekagua mabomba ambayo yametumika ni class A badala ya class B na C. Sambamba na hilo, tumekagua chemba, tumeona slope zake haziko vizuri, maji yanachukua muda mrefu sana kuweza kutembea, kiasi ya kwamba yanaweza kapelekea chemba hizo kuziba na kusababisha mlipuko wa maradhi. Hivyo Mheshimiwa, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zinatoa maagizo kuhusu hayo ambayo tumeyaona. Ndani ya wiki mbili kaweze kutendewa kazi, na popote tulipo tuweze kupata taarifa yake na picha ambayo inaonyesha marekebisho kwa namna gani ambavyo yametendeka. Lakini pia na zile sehemu ambazo zina hewa kwenye sakafu, ni vizuri zaidi zikafanyiwa marekebisho ili ziweze kuwa bora. Na swala la umeme, mchukue jitihada za kutosha ili kuhakikisha shule hii inapata umeme wa kutosha na hata pia katika majengo ya walimu. Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua mradi huu hapa.
Makofi na vigelegele wakati ananyanyuka. Asante sana. Anachukua
Mradi huu una uwezo wa kutoa ajira kwa watu 600, ambapo hadi sasa jumla ya watu 204 wameajiriwa katika ajira za kudumu, ambapo wengi wao ni wakazi wa wilaya ya Siha.
Makofi na vigelegele wakati amezindua jamani.
Mradi huu unatekelezwa katika vijiji vya Kilingi, Sanyaowe, Merali na kitongoji cha Kilari. Jumla ya wakazi 15,411.
Watanufaika na hivyo kupunguza tatizo la maji hasa wakati wa kiangazi.
Lakini kuna jambo tu moja la kuongea ili kuweza kuweka ufanisi sawa wa kazi. Mhandisi technician, nakuomba nikushukuru kwa kazi zako, lakini pia mheshimiwa, mimi nikuombe sababu wakati tupo na mhandisi na mkandarasi, niliuliza kuhusu testi ya zege. Mhandisi anasema imeshapelekwa maabara zile cube, mkandarasi anasema bado, kwa tukashindwa kumwamini huyu. Lakini baadaye inaonekana mhandisi hafuatilii vizuri hizi shughuli za kazi. Yule mkandarasi akaenda akachukua cube akatuonesha kwamba zinasubiri siku ziweze kukamilika kwa ajili ya kupelekwa maabara kupimwa. Hivyo ni jambo zuri kwamba hizo cube zitakapopelekwa maabara zikikidhi vigezo, ni jambo zuri ambalo tunaomba iwe hivyo. Lakini kama itakuwa haijamiti vigezo, mkandarasi basi arejee kwa gharama zake kuhakikisha kitu kinakuwa bora. Lakini tumekagua vitu vingine, testi zote zipo, hivyo ni kazi nzuri sana, hongereni kwa kuweza kusimamia miradi hii. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha wananchi wote ambao wanaishi mijini na vijijini kuweza kupata huduma bora za maji safi na salama. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhika na mradi huu kwa namna gani ambavyo unaendelea. Asanteni sana, tunawashukuru.
Lengo la mradi ni kutoa huduma za kiutawala kwa wananchi wa kijiji cha Miti Mirefu, ambapo ujenzi huu umehusisha ujenzi wa vyumba viwili, ukumbi wa masjala, chumba kimoja kitatumika na kuwa ofisi ya mtendaji wa kijiji na chumba kingine kitatumika kuwa ofisi ya mwenyekiti wa kijiji na diwani wa kata.
Tafadhali hebu sogeni wazee wangu. Makofi na vigelegele tena jamani. Asante, amesema nini?
Sema ya kwamba ahadi hizi zinatekelezwa katika ilani moja tu, hakuna ilani nyingine. Ilani hiyo sio nyingine, ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Tanzania oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, tukae kwa pamoja, tufanye kazi kwa mashirikiano, kwa bidii, kwa kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Nyinyi wenyewe mnaelewa, yule ni mzee wa hapa kazi tu, hapindishi kitu, kwa sababu hata alipoingia madarakani Tanzania ilikisiri masuala ya rushwa. Kwa kulitambua hilo, hakumuonea aibu mtu yoyote, hakujali urafiki wala udugu. Aliwaondosha madarakani watumishi hewa wapatao 14,404 ambao walikuwa wakitia hasara serikali yetu takriban shilingi bilioni 15.5 kwa mwezi.